Umetimia mwaka mmoja toka Elizabeth Michael alipofunga ndoa rasmi na Majizo, na leo wanasherekea kumbukumbu ya kutimiza mwaka mmoja. So kila mmoja kwa nafasi yake amefanya jambo kwa mwenzi wake ambalo limekuwa gumzo huko kwa social media, watu wakilizungumzia kinoma noma na hivyo kupelekea headline, lakini pia story kadha wa kadha kuibuka kwa social media. Of course, alianza Majizo kwa kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare picha akiwa na Elizabeth Michael, na ni picha ya siku ya harusi yao, lakini pia akaambatanisha na caption akisema seems like yesterday, siku ile tulipoamua kwenda kwenye madhabahu na kufanya hili jambo liwe takatifu. Utukufu kwa Mungu aliyeruhusu yote. Baada ya mwaka mmoja wa ndoa, napokea swali kutoka kwa wadogo zangu wakiniuliza, kaka, ndoa vipi, tuoe? Bila shaka yeyote na wajibu, kama mnapendana, kama mnajuana vizuri, kama mnaelewana, oaneni. Ndoa ni jambo jema sana unapokuwa na mtu sahihi kama niliyemuoa mimi. Majibu hayo nayatoa kwa sababu mke wangu mimi Eliza ni mke mwema, ni alama ya wanawake wema waliopo. Asante Elizabeth Michael Official kwa kuwa mke wangu na mama watoto wangu. Asante kwa alama njema ya ndoa. Happy anniversary Mama G. Ameandika hayo Majizo kupitia ukurasa wake wa Instagram akimsifu Elizabeth Michael kwa kuwa mke mwema, na ana furaha sana kwa sababu leo imetimia mwaka mmoja toka wameamua rasmi kufunga ndoa. Of course, Elizabeth Michael akawa moja kati ya watu waliopita pale kwa comment section na akaamua kutia neno kwa mmewe akimwambia we got this kwa neema ya Mungu Baba. Sasa fanya mpango wa bango hata hapo EFM kwenye parking. Sasa Elizabeth Michael anamuomba mumewe aweke japo bango kwenye EFM pale ili na yeye aingie kwenye rekodi ambayo ameifanya Zamaradi Mketema kwenye siku ya Valentine. Of course pia Elizabeth Michael hakuishia ku comment pale, naye pia kwenye ukurasa wake wa Instagram akashare video hiyo ambayo unaitizama na kisha akasema happy birthday to us one plus. Anasema tukivurugwa vurugwa humu duniani alafu niambiwe kuchagua upya, nitakutafuta tena tu wewe mshikaji wangu, ukikimbia na kukimbiza. Happy anniversary hubby, I love you. Akamtagi Majizo akimwambia kwamba hata wakivurugwa vurugwa saizi duniani tukapoteana, akiamua sasa amtafute amtakae, hatofanya makosa kwa sababu always jamaa Majizo ndiye amekuwa best option kwa upande wake, na kamwe anadai hawezi kumchagua yeyote yule mwingine kwa sababu Majizo ndiye ambaye atamtaka kila mara. Hiki kitu kimekuwa gumzo sana na watu wamefurahi kuona Majizo na Elizabeth Michael wanapendana kiasi ambacho wameonyesha kupendana, na wengi wametia maneno tofauti tofauti wakionekana kukubali kile ambacho Elizabeth Michael amekisema, lakini pia kwa upande wa pili alichokisema Majizo. Wengi wameona kama kweli mapenzi ya Elizabeth Michael na Majizo ni ya dhati sana, ukizingatia kile ambacho walipitia huko nyuma. Wameruka viunzi vingi sana, lakini they remained strong na leo wanaitwa mke na mume. Zingatia tu Elizabeth Michael amekaa kwenye uchumba kwa muda wa miaka takriban 4 na watu mpaka walianza kumwambia ana uchumba sugu. Alipitia dhihaka za hapa na pale, lakini in the end uvumilivu wake ukamfanya pale mbivu, akawa amepata nafasi ya kuolewa na Majizo na leo anaitwa Mrs. Majay, huku pia ikiwa ni furaha sana kwa upande wake na ambayo imekuwa ya kinoma noma. Of course Jacqueline Wolper Alikuwa moja kati ya watu ambao wametiririka pale kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake bibie Elizabeth Michael, na akamwambia kimbiza kabisa, akimwambia kweli hata ikitokea waka dunia ikavurugika na kila mmoja akampotea mwenzie, anachotakiwa kufanya ni kutimiza kile ambacho amekisema kwamba amtafute tena Majizo, hata akikimbia amkimbize. Of course Elizabeth Michael amemjibu Wolper kwa kumwambia nitaomba watu wa huduma ya kwanza wawe karibu, nikishiwa nguvu tia drip la glucose, tunaendelea kusonga mbele kama Ingli. Na of course pia Faiza Ali akajibu pale akasema raha yani hamna hata vishindo, mnajiamini na waangalia kama ndoa ya mfano, yani ndoa yenu kwa ajili yenu, hongereni sana nawapenda. Alafu Majizo pia aka comment pale naye akasema hakuna cha kutuvuruga, tumewiva. Anasema hakuna ambaye atawavuruga, wameiva kinomanoma na mambo ni mazito sana. Of course, kuna mwingine amesema wenyewe nitakusaidia kumkimbiza, nitakubebea na glucose ili usiishiwe nguvu, happy anniversary. Sasa huyo anamuunga mkono Elizabeth Michael akimwambia Majizo akitokea kumkimbia atakachofanya yeye ni kumkimbiza Majizo, alafu ataendelea kukimbia na kukimbia na kukimbia tena na tena mpaka ahakikishe Elizabeth Michael anampata tena Majizo. Kuna huyu amesema dada Eliza, tunaomba bango la shemeji liwekwe airport pale. Sasa huyu yeye anaomba Majizo awekewe bango pale airport. Of course amemalizia pia kwa kusema happy anniversary Baba G na Mama G, mwishi miaka mingi hadi G apate vitukuu. Anawaombea maisha marefu. Anasema miaka nayo inakimbia kama imefungwa injini mpya. Kuna anasema waliona wivu wangapi kama mimi? Huyo anasema yeye kaona wivu kwa kile ambacho kimetokea kwa Elizabeth Michael na Majizo. Kuna anasema hey, ngoja nikatafute wangu tuanze kukimbizana sahihi. Huyo ametamani mpaka anatamani kutafuta mtu wake waanze kukimbizana. Comment ni nyingi sana, as you know, sitaweza kuzimaliza. So tutumie muda huu kuwatakia heri ya mwaka mmoja kwenye ndoa Elizabeth Michael pamoja na Majizo. Fanya hivyo kwa kudrop comment yako mpenzi mtizamaji kwenye hilo box la maoni. As you know, mimi nitapita kusikia mtizamo wako, lakini I know pia wao watapita hapa kuona kile ambacho umekisema. So fanya kutoa maoni yako hapo kwenye box la maoni, alafu nitafurahi kinoma noma kusikia maoni yako. Kingine, napenda kutumia fursa hii kukusihi wewe ambaye umekuwa ukinisupport endlessly kwa kunifuatilia kila mara, endelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana tu. Kwa